Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako Sheikh?
Nashukuru Allah, wewe tu.
Naam.
Naam Sheikh, nina jambo hapa nahitaji kulitambua. Kuna mkanganyiko kidogo katika masala ya kidini dini, hasa katika masala ya kitauhidi kuhusiana na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Panasemwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ana mkono, lakini mkono wake kidogo na mkanganyiko mkanganyiko. Kifupi hatujapata ufafanuzi wake, mkono wake upoje? Sheikh, tuweke wazi katika hilo, maana kidogo wana dini yetu tunapata shida.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ipo hivi, wanaposikia Mwenyezi Mungu ana mkono, tafsiri yake ipo ndani ya Qur'ani na amesema hatujaacha kitu ndani ya Qur'ani. Sasa mwenyewe amejisifia kwa kusema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika mtu tumemuumba kwenye jumbili lililokuwa sawa. Unaelewa eh? Nyingine akasema fa'addalaka. Unaelewa eh? Sehemu nyingi anasema namna gani alimuumba mwanadamu. Unaelewa? Kamuumba sawa sawa. Sasa jumbili lililokuwa sawa, mikono inakaa huku mmoja huku mmoja katika kiwiliwili au katika jumbile maalum. Kwa hivyo unaposikia Mwenyezi Mungu ana mkono bwana, alafu mikono yake yenyewe hiyo ya Mwenyezi Mungu ana mikono miwili, tena mikono miwili yenyewe yote ni ya mkono wa kuume, yani yote iko upande mmoja. Alafu tena amuumbe mtu akiwa sawa sawa, mkono mmoja huku mmoja huku na hajamkosea, hapo ndio imekuwa sawa sawa. Alafu yeye Mwenyezi Mungu mikono yake yote miwili iko upande mmoja huku. Subhanallah. Anayeelewa hivyo amekosea. Mwenyezi Mungu hapo anakusudia kutaja uwezo wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana uwezo. Unanielewa eh? Na Mwenyezi Mungu si mbakhili. Aliposema mikono yake yote miwili ni ya kuume, tafsiri yake yeye Mwenyezi Mungu si mbakhili. Unanielewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana mkono kama dhati za viumbe zilivyo zina mikono ya kushikia na kubebea. Hapana. Mungu akitaka anasema kuwa kisha linakuwa. Kwa sababu nyingine, dalili nyingine, wala yakul lahu kufuwan ahad. Hauoni kama akiwa na mkono, hata kama sio kama huu, lakini atakuwa na mkono. Tafsiri ikufikia vizuri. Tazama Mwenyezi Mungu anaposema kwamba yeye ameumba mwanadamu na amemuumba sawa sawa katika jumbile lililokuwa sawa. Ana mkono huku na huku. Sokwe naye mkono anao, lakini sio kama wa mtu wake. Sokwe una manyoya manyoya, lakini mkono. Kikapu nacho si kina mikono. Umeelewa? Kikapu kina mikono, lakini sio kama ya mtu. Kwa hiyo tafsiri ya mkono itabakia kwenye mkono pale pale. Kwa hiyo mtu asije akasema kwa Mwenyezi Mungu ana mkono lakini sio kama huu, hapana. Sio kweli. Kwa sababu tafsiri ya mkono itabakia kwenye mkono hapo hapo. Nadhani umeelewa. Kwa hivyo hayo ni majazi tu, ni mambo Mwenyezi Mungu katumia katika balagha. Ndio maana akasema tumeteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu iliyo bayana. Bayana inapatikana katika ala hizi balagha, sarfu, nahwu, katika vyombo vya lugha. Ma'asalam.
Jazakallahu khair.